Kundi letu kila mtu anajimudu, ndio maana unaona Petro ameweza kutamba ugenini, Stade Malien ameweza kutamba ugenini, Esperance ambaye alikuwa anapewa nafasi kubwa ameshindwa kupata pointi nyumbani kwake. Mnyama ambaye anapewa nafasi kubwa kwenye kundi hili tumeshindwa kupata pointi nyumbani kwetu. Hii ni dhahiri shahiri ya kwamba ni kundi ambalo halitabiriki. Yule unamdhania ndiye kumbe sie, na yule ambaye anamdhania sie kumbe ndiye. Yote kwa yote, sisi tunamheshimu sana Stade Malien kwa uwezo mkubwa aliuonesha katika mechi ile dhidi ya Esperance, lakini sisi tulijua baada ya kufanya overall tathmini kabla ya mechi kuanza, tulijua ya kwamba tunakutana na timu za aina gani. Tulisema wazi tangu mwanzo ya kwamba hatumchukulii poa Stade Malien na wala hatumchukulii poa Petro de Luanda na wala hatumchukulii poa poa kabisa Esperance, kwa sababu ni timu zinazoonekana kuwa zimejipanga vilivyo na ni timu ambazo zinaonekana kuwa ni ngumu, japo watu kwa kuwa hawazifahamu sana wanazichukulia poa poa, lakini kiuhalisia ni kwamba ni wapinzani wagumu sana ambao tunakwenda kukutana nao. Kitendo cha kuchukua alama moja pale Tunisia kinatuongezea sisi mlima mkubwa wa kupanda mbele ya Stade Malien, kwa sababu pamoja na uzuri aliokuwa nao na alivyokuwa anajiamini Stade Malien, lakini tunaamini sare ile aliyoipata dhidi ya Esperance imemwongezea confidence zaidi katika hii michuano. Kwa hiyo tunakwenda kukutana na Stade Malien ambaye confidence yake imeongezeka. Tunakwenda kukutana na Stade Malien ambaye anaamini ana uwezo wa kupata alama tatu nyumbani kwake kama ameweza kupata alama moja katika uwanja wa ugenini. Kwa hiyo tunakwenda kukutana na mpinzani mgumu sana, lakini yote kwa yote sisi tumejiandaa vyovyote iwavyo, twende tukapate matokeo mazuri pale nyumbani kwake, na hiyo inawezekana kwa namna ambavyo timu imerejea tena katika uwanja wa mazoezi kwa siku hizi chache, namna ambavyo wachezaji wameamka wenyewe kwa wenyewe na kutaka kuipambania Simba Sports Club, itatusaidia pakubwa kwenda kupambana dhidi ya Stade Malien.